Hii ni Enendeni Ministry. So Enendeni Ministry all over the world. I say it's so very much indeed about for this. So tunakwenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni wa neema na wa baraka sana kwetu, ametusaidia vya kutosha. Tunakwenda kushukuru Mungu kwa kupata vyuma hivi ambavyo vinaweza vikasababisha kuongeza sauti zetu au kuweka wazi sauti na kazi zote ambazo tutakwenda kufanya Enendeni. Hata tu niseme tu God bless them so much, my friend. Ninakwenda kushukuru tena kwa sababu tumevipata vyombo vyote vikiwa salama, vimetoka Mwanza na mpaka kufika hapa viko salama. Hii ni Enendeni Ministry. So Enendeni Ministry all over the world. I say it's so very much indeed about for this. So tunakwenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni wa neema na wa baraka sana kwetu, ametusaidia vya kutosha. Tunakwenda kushukuru Mungu kwa kupata vyuma hivi ambavyo vinaweza vikasababisha kuongeza sauti zetu au kuweka wazi sauti na kazi zote ambazo tutakwenda kufanya Enendeni. Hata tu niseme tu God bless them so much, my friend. Ninakwenda kushukuru tena kwa sababu tumevipata vyombo vyote vikiwa salama, vimetoka Mwanza na mpaka kufika hapa viko salama. Tunashukuru Mungu sana. Na nafikiria sasa hivi tumeingia kwenye kipengele kingine cha kumtambulisha animata wetu ambaye atakuwa anatembelea walengwa wetu na atakuwa anatembelea wanamemba wetu wote wa Enendeni Ministry. Kwa hiyo katika kipengele hiki, kwa heshima na taadhima, ningependa tu animata wetu wasimame ili wana wa Enendeni wote wamuone, na atakaposimama basi tunaomba tupige makofi mengi sana wana Enendeni. Basi atakapo hivi amesimama ni vizuri sana, ningeomba tu apewe maiki aongee mawili matatu kwa kuteuliwa kuwa animata wa ministry.
Ndiyo, mmeshukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuzungumza mbele yenu. Kwa majina naitwa Simoni Petro Huseni, naishi kambi Nyarugusu, nami mwanamemba wa Enendeni Ministry, na ameshukuru sana kwa kupata fursa hii ya kusimamia uanimata katika ministry hii. Asante sana, nishukuru sana uongozi kwa hili. Asante.
Pia tunakwenda kushukuru sana kwa sababu mtu huyu atatusaidia sana. Na pia ministry kama ministry inayo maono ya kununua baskeli ambayo itakuwa nafanya kazi kwa ajili ya Enendeni na huyu animata. Kambi ni kubwa, ni kweli kambi ni kubwa sana, na mazingira ambayo tuko nayo kutembea kwa mguu ni shida. Kwa hiyo ministry ina maono makubwa ya kumnunulia baskeli ambayo itakuwa baskeli ya Enendeni katika kazi zote ambayo itakwenda kufanyika. Tunaingia katika kipengele kingine, ni kipengele ambao kitafuata kuhusu habari za mgao. Mgao utakuwa tarehe 25 mwezi huu wa 5. Basi ningewaomba wanamemba wote wa Enendeni tukutane siku hii ya tarehe 25 kwa ajili ya mgao.
Mgao utakuwa ni wa wanamemba kwa ajili ya nguo. Nguo ambazo tutakwenda kuzinunua zitakuwa ni sare. Hakuna cha mwanaume wala mwanamke. Kama uko mwanaume, kitenge kimoja utashonesha shati na kingine vitenge viwili utampa mke wako atavaa naye siku ile ya mgao atakuwepo hapa kwa sababu aambatane na sare zingine ambazo zitakaoshonwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ningetaka kutangazia Enendeni katika mkutano au kikao hiki ambao tuko nacho hapa. Na pia tunaye mgeni ambaye atakutoka Karago, Mchungaji Amani Songol. Tunayo furaha kubwa ya kumkaribisha katika mgao huu kama mwanamemba, kama kiongozi. Kwa heshima na taazima kabisa, tungeomba Mungu kama anatuweka wazima, tukutane wote hapa tulipo. Asante. Ni kufatana kuhusu safari ya mtumishi director kutoka Mwanza kufika mpaka hapa. Kwa hiyo kuna hela ambao inayotarajiwa na Enendeni kununua baskeli. Hiyo hela ni shilingi 80,000. Ndio hizo hela ambao tutakuwa tuko nazo hapa, ili tusubirie hela zingine ambayo itakao kuja ingine 80, tupate 160,000 tununue hiyo baskeli kwa ajili ya animata ambaye atafanya nayo kazi, lakini ni baskeli ya Enendeni na itakuwa sehemu husika, atakuwa anakuja anachukua, anaenda na anarudi kwa ajili ya kazi ya Enendeni au kazi ya shirika. Asante sana na Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mama Fatu Kiza. Mimi ni mwanamemba wa group ile Enendeni. Tumekwenda kutoa shukrani zetu kubwa kwa msaada ambao ametutolea kwa ajili ya kupata vyombo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa majina naitwa Rehema Bile Manga Isaya. Na mimi vile vile nimekuja kutoa shukurani zangu za dhati kwa kupata vyombo hivi vya Enendeni Ministry. Watumishi wa Bwana, Mungu awabariki sana sana tena sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Mama Debora ya Mungu Mengi. Mungu hawabariki sana wabeba maono wetu kwa jinsi amewapa nguvu na kuwawezesha kwa sisi kupata vyombo kama na hivi. Kweli Mungu awabariki sana. Amena, amena sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Mimi kwa jina naitwa Angelani Aroni. Jamani, sijui niseme nini. Kwa furaha nilionayo tu na furaha kubwa kuona vyombo vimefika mahali hapa tulipo, sisi wote tuko mzunguko. Jamaa, tuna furaha na tena tuna vigeregere vikubwa sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana kabisa. Kwa majina naitwa Eliza Wilonja. Nimeshukuru sana kuona vyombo hivi vya Enendeni Ministry. Tumeshukuru sana, tumefurahi. Mungu awabariki kwa hilo.
Sawa. Pia nimepata nafasi hii kwenda kutoa shukrani kwa viongozi walioko Marekani ambao ni watumishi wa Mungu walioguswa na kuona kwamba itakuwa ni vizuri ministeri ya Enendeni kupata vyombo kama hivi. Tumekwenda kushukuru sana, na Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana katika mipango yote wanakwenda kuipanga. Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena asifiwe sana. Tuna shukrani kubwa sana kwa kuona vyombo hivi. Kwa kimawazo tulikuwa tukidhani kwamba hatuwezi kuvipata, lakini kwa neema yake Mungu ametusaidia na ametupa nguvu kabisa na vimeonekana. Kwa hivyo ninao furaha kubwa sana kupita kiasi, maana ni hatari sana. Kwa hivyo ninaona kwamba huduma inaendelea, ninaona kwamba hivi inaendelea na inaendelea kufanya kazi.
Na sina budi kusema kwamba hakika hivi nakomaa kiroho na kimwili, kwa maana tumeanza kupata vyombo hivi. Kwa hivyo wana wa Mungu, mbarikiwe wote ambao mnaojitoa kwa ajili ya vyombo, kwa ajili ya kutoa vyombo hivi, mbarikiwe sana. Hatuna cha kuwalipa, lakini naamini kwamba Mungu mwenyewe ataendelea kuwatendea makuu na maajabu, na mengine makubwa yataonekana. Haya ndio imani langu na sina budi hapo, nimeishia hapo. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamemba wa Enendeni, naitwa Kiza Dunia. Pia niko katika kamati ya uongozi. Mimi nimeshughulika na protocol, na tunashukuru sana kwa kazi mnayoifanya. Mungu wetu ambaye tunayemtumikia aendelee kuwabariki sana kwa kazi mnayoifanya, na kila shughuli mnayoifanya huko ibarikiwe na Mungu. Amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Abel Rak kwenye group la Enendeni Ministry, mimi ni mshauri. Kwa kweli niseme kwamba watu wengi wamesema kwamba tumeshukuru, na hizi ni shukrani zetu za dhati kwa kile ambacho mmejitolea kufanya kwa ajili ya mwendelezo wa ministry yetu. Kufikia hatua hii nahisi tunaenda vizuri. Tulivyoanza hapo mwanzoni na hapa tulipofikia, kwa kweli Mungu anaonekana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Hapa mlipokitoa hichi hapa azidishie ili tuweze kuona maono mengine yatakayoendelea hapo mbele. Asante sana ndugu zangu, Mungu awabariki. Amen.